Hapo hii leo nina mashujaa hapa. Nitaanza naye Rose Mbithe ambaye amekaa karibu na mimi, ni mhudumu wa afya wa kujitolea katika jamii, na yeye ndio huenda akiwatafuta wale akina mama ambao ni wajawazito akiwaleta katika kituo cha afya. Niko naye Zipora Njeri ambaye ni meneja wa hicho kituo cha Reuben Medical Center ambacho kiko katika eneo la Mukuru kwa Rubeni, na kisha kuna Cecilia Njeri Kihanga ambaye ni muuguzi na vile vile tunasema mkunga ambaye anawasaidia wanawake kujifungua. Karibuni sana. Asante.
Asante.
Mnafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Nyinyi ni watu tunaita tajika katika jamii.
Yeah. Mm.
Nitaanza na wewe. Kazi yako ni kuenda na kuwatambua wale kina mama na kuweza kuwashinikiza kuja hospitali, kwa sababu kuna wale ambao watakaa tu nyumbani hawajui kliniki ni nini, kwa sababu wanaona hawana pesa.
Yeah. Yeah. Ukweli. Ukweli.
Ulifikiria vipi ndio ukaanza kufanya hii kazi kuweza kuwapeleka hospitalini ama kuwashawishi waende hospitalini?
Jambo yenye ilinitia motisha kwamba ni kwamba wanawake wengi walikuwa wanazalia kwa nyumba na wanapata zile matatizo za baada ya kuzaa. Sasa unapoenda kwa hiyo nyumba, yule mtoto amezaliwa, huyu mama alikuwa peke yake ama alikuwa na mkunga mwenye hajahitimu, na kunakuwa na zile changamoto za baada ya kuzaa, huyu mama anapoteza damu mingi ama mtoto anaenda tu anafungwa kitovu vibaya, inakuwa na shida.
Naam.
Kwa hivyo ninapoenda kwa kila nyumba, ninaenda kuambia huyu mama kuna manufaa, namuonyesha yani manufaa ya kuenda kliniki.
Naam.
Sababu pale kwa kliniki daktari mwenyewe atatembea na yeye kutoka day 1 mpaka miezi 9.
Naam.
Anapoenda kujifungua bado daktari atakuwa na yeye. Kwa hivyo hakutakuwa shida yoyote. Kama kuna shida itatokelezea, daktari ako karibu, atamuonyesha namna ya kufanya. Yeah.
Ni kazi ambayo unafanya kila siku ama ni wakati mmoja moja? Na kama ni kila siku unapata wapi mapato ya kujikimu kimaisha? Ama kuna vile ambavyo hospitali unapopeleka watu kuna pesa fulani wanakupatia ya kukusaidia kuweza kufikia wale kina mama?
Kwanza kabisa kuwa mhudumu ni wito. Ni wito kabisa. Na ukiwa na wito, kwa kuwa unaangalia ile jamii unaishi na vile watu wanateseka. Utakaposema utafanyia mshahara, ita take so many years to come. Kwa hivyo ni vizuri we mwenyewe, mimi mwenyewe kujitolea kwangu, sababu niliona vile wamama wanateseka. Na sababu niko linked na hiyo hospitali yetu, nikaona ni vizuri niambie wamama hapana. Sasa hii tumezika ya kutosha watoto, wamama wamebleed mpaka wamekufa, hiyo enough is enough. Lazima tuamke, sababu tuko wengi. Wale wamama tuko ndani ya kijiji kile, tunafanya hiyo kazi.
Naam.
Tukasema hapana, hatutaendelea kupoteza, sababu inaudhi sana mama amebeba mimba miezi 9 na dakika ya mwisho anakuja mtoto anazaa, mtoto anakufa, mama anakufa. Na ni ile hali tunaweza kuzuilia. Ndio tukasema hapana, wacha tuelimishe hawa mama kwa community level, alafu tuwapeleke tena kwa hospitali.
Naam, naam. Naam.
Yeah.
Wacha nizungumze na meneja.
Yeah.
Ilikuwa vipi mkaanzisha hiki kituo kuweza kuwasaidia kina mama, na wao mnawatoza pesa ngapi? Je, ni bure ama ni malipo nafuu?
Wacha nichukue hii nafasi kwanza nishukuru kwa kupatiwa nafasi ya kuja hapa ili kuweza kuelezea zaidi ya vile tunavyo saidia wamama pale Reuben. Kenye kilitufanya tuanze maternity hapo kwetu ni kwa sababu tuko na clinic ya watoto wadogo ambao huwa tunaita MCH, Maternal Child Health, na huwa tunachukua reports every month, na moja yake ni ile ripoti ambayo tunachukua baada ya mama akija ile kliniki ya kwanza 6 weeks ama 2 weeks for check up. So wanapokuja huwa tunachukua kutaka kujua mama ulijifungulia wapi. So kupitia hiyo miaka yote ambapo Reuben Clinic imekuwa, ambapo tulianzisha mwaka wa 2003, hakujawahi kuwa na maternity. Na kuzidi sana mahali tuko Mukuru hakuna hospitali nyingine yoyote, ni sisi.
Naam.
So ikawa ni of interest kutaka kujua wamama wanazalia wapi.
Naam.
So ile ripoti tuliyopata ni kwamba wengi wanazalia kwa nyumba na wengine pia wanazalia kwa chemist. Na hizi chemist zinaendeshwa na watu ambao bado hawajahitimu, hawajapokea mafunzo ambayo itasaidia kuweza kusaidia wamama wapate watoto wao kwa hali ambayo inakubalika.
Naam.
Yeah.
Na mnawatoza ama ni bure?
Hatutozi mama. Sisi tunashikilia initiatives za mama wetu wa taifa, Her Excellency Margaret Kenyatta, Beyond Zero, kwamba hakuna mama ambaye anafaa afe akileta gift ya mtoto kwa hii ulimwengu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sisi tunashirikiana pamoja na NHIF kwa mpangilio wa Linda Mama. Mama anajiandikisha, akishajiandikisha na Linda Mama tunaweza kumzalisha bila kumtoza chochote, na sisi pia tunapokea kiwango kidogo cha pesa ambacho huwa kinatolewa na Linda Mama.
Naam. Naam.
Yeah, but in total cost yenye per delivery inakuja around 10,000, but huwa tunapokea around 35 ili kuendeleza hii huduma ya skill delivery.
Naam. Naam.
Yeah.
Tuzungumze na Cecilia, wewe ni muuguzi. Experience yako imekuwa vipi katika hii hospitali? Je, wamama wanajitokeza kwa wingi ama wanalazimishwa? Unajua wale ambao wanashurutishwa usipoenda nini nini, ama wanakuja alafu wanapofika ni visa vipi ambavyo mnakabiliana navyo? Kwa sababu najua kuna mwingine atafika kama alikuwa hajawahi kanyaga hapo, kama hangekuwa yeye hangekuja, unapata hali yake pengine ni ngumu. Je, ni mambo gani ambayo umeyapitia kama muuguzi katika hicho kituo?
Naam, nashukuru nafasi hii ambayo nimepewa kuja hapa ndiposa tuongee kuhusu mama na ujauzito na kujifungua.
Naam. Naam.
Wacha niseme ya kwamba wakati niliajiriwa pale nilipata kugundua ya kwamba wamama wengi hawapati ile nafasi ya kujifungulia mahali ambapo panapaswa. Wengine wanajifungulia nyumbani, wengine wanaenda kwa chemist kama mwenzangu vile amesema, na unapata ya kwamba wanapata zile changamoto, mtoto anaaga ama mama ana bleed ama kuna tokelezea shida zingine ambazo mama hataweza kuishi. Unakuta kwamba kumepatikana vifo ya mama na mtoto. Hivyo basi tukajadiliana na timu yetu vile tunaweza anzilisha maternity ambapo tutaweza saidia hawa mama kujifungua vizuri na wakiwa under our care. Kwa hivyo experience yenye nimepata pale, tulifanya uchunguzi tukapata ya kwamba kunayo nguvu ama tuna ile nafasi tunayo ambayo hatuipati vizuri ya kusaidia hawa mama waenende na ile mwenendo inafaa na safari ya kushika mimba, hiyo safari yote mpaka kumalizia, na ndiposa tukajadiliana kufungua maternity.
Naam.
Nilikuwa nasikia nikiwa roho yangu iko chini sana, kwa sababu mimi ni muuguzi na napenda mama na mtoto, na ninatamani nione mama anashika mimba, anaenenda na hiyo safari na kisha anamalizia salama bila tatizo lolote kwa mtoto na kwa mama. Kwa hivyo zile changamoto ya kuona mashida ya mama amekuja baada ya kujifungua, amepoteza damu yake, ako na anemia, amepungukiwa na damu, ama mtoto amezaliwa pale kijijini na yule mwenye kumsaidia kujifungua hakumpatia mashauri ambayo inafaa, vile anafaa kujitunza yeye kama mama na pia mtoto. Hivyo basi hizo changamoto ya kuona mama na mtoto hakuhudumiwa vizuri vile sisi wenyewe tungewahudumia wangekuja pale kwa hospitali tuweze kuwashughulikia vizuri na vile ipasavyo.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa huu muda ambao umekuwa kama muuguzi, ni mama wangapi na watoto wangapi ambao umewawezesha kina mama kujifungua, maana watoto wangapi ambao wamezaliwa hapo katika hospitali?
Kwa ujumla tumeweza kuadmit wamama 374 kwa ile kliniki yetu, na kati ya hawa 331 ndio wameweza kujifungulia pale vizuri na salama, sababu tunajua labor is a process. Ama mama akianza uchungu ndiposa ajifungue, it is a process. Katikati ya hao wenye tumeadmit kuna wale ambao wanapata changamoto. Tuseme labda mtoto amechoka, mama mwenyewe amechoka, mtoto ameenda choo bado akiwa ndani, ama mama amebleed. Kwa hivyo kuna zile challenges ama zile complications zenye tunapata. Na hivyo basi yule mama hatuwezi mweka pale. Ile kliniki yetu haiko juu sana, iko chini. Kwa hivyo tunayo referral process ambapo tukipata mama ama mtoto ako kwa hatari, hatuchukui muda mwingi.
Naam.
Huwa tuna link na hospitali zetu za serikali ambapo wanatupokelezea vizuri zaidi, tunapata kuwarifa pale.
Naam. Naam.
Tunashukuru sana ya kwamba tumepata ambulance, kwa hivyo tunachukua muda mfupi sana kutoa mama na mtoto hapa kwa hospitali, tunamwelekeza kwa facility ambayo iko juu kidogo kuliko ile yetu.
Kufikisha. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kama meneja katika kituo hicho, ni changamoto zipi ambazo umekabiliana nazo kabla ya kuzungumza naye, kwa sababu nadhani changamoto zake na zako ni tofauti? Naam.
All right. Changamoto ziko mingi.
Naam.
Kwanza nikielezea Ruben Center ni nini. Ruben Center ni community based organization ambayo inatarajia kupokea ufadhili Kutoka kwa wasamaria wema.
Naam.
So wakati tulionelea kwamba this is a need iko kwa community na tulihitaji to address hiyo need, kidogo hatukuwa tumejipanga vizuri kwa sababu tunagojea kusaidiwa na mataifa ya nje because we are NGO.
Naam. Naam.
So tulifanya hiyo feasibility study kwa community na tukaona kweli it's a sharp need that ilihitaji sisi to respond. Yeah, tumejaribu kuombaomba hapa na pale na tumeweza kuomba sana serikali ili ije pia tushirikiane, kwa sababu kama vile nimesema ufadhili unatoka nje na saa zingine inaweza kosekana. Yeah. But ninapozungumza hivi nina furaha zaidi kwa sababu tumeona His Excellency the Governor Mike Sonko amejitolea kabisa na amekuja kwa kasi ili kushirikiana na sisi na kutuwezesha kuendeleza hii huduma ya wamama.
Naam.
Ako na upendo mwingi kwa wamama, na kama ninavyoongea saa hizi, jana na leo tumepokea vifaa beds 15 za kuwezesha kusaidia wamama wakiwa comfortable pale, maana zile tulizokuwa nazo zingine zingeangusha hata mtoto na mama, ambapo pia hatungetaka hiyo accident.
Naam. Naam.
Pia ameweza kutupatia printer za kuangalia wamama wakiwa kwa antenatal clinic ili tuweze kuona mtoto vile amekaa na kama kuna shida zozote ambazo zitahitaji any referral.
Naam.
Na zaidi ya yote bado amepromise ataendelea pia kutuhifadhi na wafanyikazi because hiyo ni changamoto.
Naam.
Ninapoongea saa hizi niko tu na 5 nurses ambao wana operate kwa hiyo clinic na wasaidizi wa kidogo kuwasaidia hapa na pale watatu.
Naam. Naam.
Bado hiyo ni changamoto kwa sababu maternity ina run 24/7.
Naam.
Yeah, so na still tuko na changamoto ya vile tulivyopokea vitanda na bedding na mattresses, bado tunahitaji beddings ili tuweze kuweka wamama wakiwa kwa hali nzuri.
Naam.
Yeah.
Changamoto zako Mama Rose
Hey, changamoto kwanza,
ni nyingi. Kwa haraka haraka muda wetu umekwisha.
utamaduni kwanza.
Naam.
Kuna ule mama anasema nikienda hospitali nitaenda kukatwa, nikienda hospitali nitafanyiwa mambo yenye, nikienda hospitali nitaonyeshwa, nitaonekana uji wangu na nyumbani
Watachukua mtoto wangu wanibadilishie.
ama wataonyesha macho mbaya. Kwa hivyo huyu mama lazima uende naye safari ya kumwonyesha hapana.
Wamama wa Nairobi pia wana hayo.
Yes. Kabisa kabisa wako nayo. Kwa sababu huyo mtu mwenye tuseme amekuja Nairobi, amekuja ametoka kule nyumbani Interior, bwana ndiye ako Nairobi.
Naam.
Yeye pengine first born wake alimpata na mkunga wa nyumbani. Na mkunga wa nyumbani saa yote wanakuanga na wawekelea, sio ile ya hospitali, unaona.
Naam.
Sasa unapomwelekea anasema hapana, lakini tunamwambia jua kwamba uko hapa.
Naam.
Na kama uko hapa ni sisi tuko na wewe. Na ndio tuende safari tumalize, lazima tuanze na wewe na tumalize na wewe, na lazima tuende hospitali.
Naam.
Yeah.
Naam.
Changamoto ingine ni kwamba enyewe huwa wengine wanasema ni pesa. Na wengine wanasema wana vitambulisho, sababu ndio posa upate kuandikishwa pale kwa Linda Mama lazima kuwe na kitambulisho.
Naam.
Wengine hawana, sababu wengine ni teenagers 14, 15 ana kitambulisho, unaona.
Naam.
Kwa hivyo changamoto ni mingi, na lazima pengine yeye anaona ninapoenda pale wale wataniona aje, niko na ball, niko na miaka yangu ni kidogo. Huyu ni lazima umuelezee, umwambie imeshakuwa na already sababu iko pale, hakuna vile utahepa.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo tuende na tuko na we, chochote kitokezea, hata nani akuulize nini, tuko pale sababu yako.
Naam. Naam, asante sana Rose kwa kuweza kutuambia. Asante sana kwa kuweza kufika. Sisi tunashukuru Rose na kushukuru Zipora na Cecilia kwa kazi nzuri mnayoifanya. Natumai kwamba wahisani na wafadhili wameweza kuwasikia na kuwatazama na mtaweza kupata malazi na vitu vingine na wauguzi zaidi ili muweze kuwasaidia Wakenya. Nyinyi ni mashujaa kweli.
Asante.
Haya. Na mtazamaji.